Habari za wakati huu mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu katika uchambuzi wa magazeti, na miongoni mwa magazeti nilionayo siku ya leo ninao gazeti la Jamvi la Habari, ninao gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, ninao gazeti la Mwananchi, ninao gazeti la Nipashe, lakini pia ninao gazeti la Habari Leo. Msomaji ni Hamida Jamali, karibu tuwe sote. Na moja kwa moja nianze na gazeti letu la Jamvi la Habari, limeandika pumzika kwa amani jemedari wetu, ukurasa wa 4 utaipata habari kamili kwenye upande wa mbele kama linavyoonekana. Na katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu limeandika nenda salama Benjamin William Mkapa, ukurasa wa 2 na 3 utaipata habari kamili. Katika gazeti la Mwananchi, dau kwa nini ninamlilia Benjamin William Mkapa, ukurasa wa 8 utaipata habari kamili. Petroli ya panda kimya kimya, dau, ukurasa wa 6 utaipata habari kamili. Amemaliza mwendo ni hitimisho la kazi ya kumlaza Benjamin William Mkapa katika nyumba yake ya milele kijijini Lupaso mkoani Mtwara, ukurasa wa 2 na 3 utaipata habari kamili kama linavyoonekana kwenye upande wa mbele wa habari picha gazeti letu la Mwananchi. Na tuangalie katika gazeti la Nipashe, hatima ya uamuzi wajumbe wagombea CCM Agosti 8, ukurasa wa 4 utaipata habari kamili. Kwa heri Mkapa azikwa rasmi, wananchi watembea Masasi hadi Lupaso, Kikwete asema ndiye aliyeasisi uchumi wa kati, ukurasa wa 2 na 4 utaipata habari kamili kama linavyoonekana kwenye upande wa mbele wa gazeti letu la Nipashe. Na tumalizie na gazeti la Habari Leo, mwisho wa enzi JPM JK Mwinyi wataka kifo cha Mkapa kuimarisha umoja wa kitaifa, ukurasa wa 2 utaipata habari kamili kama linavyoonekana kwenye upande wa mbele ya gazeti letu la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na tupite katika habari za michezo kwenye magazeti yetu ya leo, tukianza na gazeti la Jamvi la Habari limeandika Chama Faisal washinda tuzo ya mchezaji bora SportPesa, Niyonzima atingisha kiberiti, Mkwasa anyosha mikono juu Yanga, Mbwana Samatta kurudi Bongo, ukurasa wa 20 utaipata habari kamili. Na gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu limeandika mastaa wa kike wanchefua Luludiva, Mbeya City, Mbao FC, mambo bado magumu, Yanga kuibomoa Kagera Sugar, ukurasa wa 22 utaipata habari kamili. Na gazeti la Mwananchi limeandika Mwakinyo kusuka au kunyoa kwa Mkongo, ML kikangoni kesho kutwa, Ihefu ya nusa ligi kuu, Geita Godi bodaboda. Na tuangalie katika gazeti la Nipashe kwenye habari za michezo limeandika Simba yafikiria kuweka rekodi, Ploy ahidi mazuri Yanga, awaambia mabosi wa klabu hiyo msibahatishe, ajipanga kurejesha heshima. Tumalizie na gazeti la Habari Leo kwenye habari za michezo limeandika Mkwasa sasa aitega Yanga, kocha wa Yanga makubwa ya mkuta, EF yaanza vizuri mbio za ligi kuu, Maniu yampotezea pacha wa Samatta, ukurasa wa 22 utaipata habari kamili. Hadi kufika hapo sina la ziada, mtazamaji wa Jamvi Online TV. Miongoni mwa gazeti ambayo nimekuletea siku ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lakini pia gazeti la Habari Leo. Usiache kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, Facebook Jamvi la Habari, Twitter Jamvi la Habari, Instagram Jamvi la Habari, YouTube Jamvi Online TV, kulike na comment. Asante.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.